Imetakiwa kujiandaa ili kuhakikisha swala la elimu bure linatekelezeka mapema mwezi Januari mwakani kama alivyoahidi Rais John Magufuli. Mwanahabari wetu Esther Bela Malisa ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu wa TAMISEMI Jumanne Sagini alipokutana na viongozi wa jiji la Dar es Salaam kwa kukumbusha utekelezaji wa ahadi hiyo iliyotolewa na Rais.
So darasa la kwanza mpaka form 4 tafsiri yake ni bure kuanzia Januari mwaka ujao. Lakini na mzazi atakuwa na wajibu, atatakiwa kumpa mtoto wake uniform. Sababu tutarajii serikali ianze kuwatolea watoto uniform. Atakiwa kumpa mtoto wake viatu, lakini atamlisha pia. Akiwa nyumbani atakula na akiwa shule anaweza akala. Tunachokataza sisi ni aina ya michango inamtoa mtoto shule, kwamba umeshindwa kutoa huu, rudi nyumbani. Au tuition inakaziwa sana, tuition, tuition, tuition. Mwalimu analipwa mshahara ili amfundishe mtoto aelewe. Pale ambapo mtoto hajaelewa, mwalimu anatakiwa amsaidie, lakini unamdai mtoto malipo kwa kazi ambayo unalipwa kwayo, hilo haliwezi kukubalika. Maana nikawataka maafisa elimu na wao watatuonyesha kwamba wanatosha kubaki na viti walivyonavyo, iwapo mambo ambayo yamezuiwa na serikali watasimamia kwamba hayatatokea kwenye shule zao.
Kwa upande wa wilaya ya Ilala, afisa habari Tabu Shaibu akaelezea jinsi walivyoipokea agizo hilo.
Na tayari maelekezo yameshatolewa kwa walimu wakuu katika swala zima la uandikishaji. Hakuna utaratibu utakaokiukwa katika maelekezo ya serikali, ni kwamba yatafuatwa kama yalivyo.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa TAMISEMI akazungumzia suala zima la kuweka mazingira safi ili kuepukana na milipuko ya magonjwa ikiwemo kipindupindu.
Maana wote tunaamini kwamba jiji letu likiwa safi, mbali ya kupendeza, litatuondolea kero ya maradhi ambayo tunayaona, ambayo ni maradhi kwa kweli tukifanya vizuri yanaweza kuepukwa kwa usimamizi tu wa usafi.
Pamoja na hali ya jiji kuonekana safi katika baadhi ya maeneo, lakini maeneo mengine yameendelea kuwa machafu na kuwatia hofu wakazi wa maeneo hayo.
Mazingira yamekuwa machafu. Sasa tunashangaa, tunashindwa kufanya biashara na kipindupindu hivi jinsi kilivyojaa.
Kiwastani kitu kilichotuuma, tunagundua kwamba wahusika wa maeneo haya hawatupende, wanadai labda basi tufe, kwa sababu wanatuwekea mazingira hatarishi.
Kwanza tunashangaa huo mlipuko unakotokea huko kwingine, hapa Mbagala hujatokea.
Mganga mkuu wa jiji naye akajitokeza na kuelezea mkakati wao wa kupambana na kipindupindu.
Tumeshaelimisha sana. Unakuta mtu anapika chakula kwenye mazingira ambayo ni machafu, au unakuta mtu anauza matunda yamemenywa. Hiyo hali hatutaikubali. Na sasa hivi tumeanza operation, tutawatoa watu wote ambao wanafanya biashara za chakula na matunda na kila kitu kwenye mazingira ambayo si salama.
Ni katika soko la Mbagala rangi tatu hapa jijini Dar es Salaam, ambapo pembeni yangu unaona mamalishe wakiendelea na biashara yao, huku kukiwa na dampo kubwa ambalo hata gari la kupita kuweza kuchukua taka hizo ni ngumu kufanikiwa, jambo ambalo linasemekana kwa wakazi wa hapa kuogopa, kuhofia ongezeko la ugonjwa wa kipindupindu lililokumba katika jiji hili. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.